Tumekutana na moja kati ya mashabiki kindakindaki kabisa wa klabu ya Yanga. Babu, shikamoo kwanza.
Bwana, marahaba mwandishi wa habari, habari za kazi ndugu yangu?
Bwana, salama kabisa babu. Unaitwa babu nani wewe?
Bwana, kwa majina mimi naitwa ndugu Idi SS Mkuu AK Kitambi Noma.
Unatoka wapi babu Kitambi Noma?
Mimi ndio yule mzee wa masafa marefu kwa baiskeli.
Ndio.
Kwa hii leo kama kawaida yangu nimetoka Arusha mpaka hapa nilipo sasa hivi.
Umetoka Arusha kwa baskeli ama umetoka Arusha kwa usafiri mwingine, lakini baskeli ukaikuta Dar es Salaam?
Hapana, bila ajizi, kwa baiskeli kabisa. Mimi huwa sionji mboga jikoni. Huwa moja kwa moja zetu mezani na zila. Kwa hiyo nimetoka na baiskeli hapo na nitarudi na baiskeli hii hii.
Ndio. Umetumia siku ngapi kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam?
Kwa kawaida natumiaga siku 4. Hii ni mara yangu karibuni ya 7.
Ndio.
Kwa hiyo sina wasiwasi. Natoka Arusha nalala pale wanaita Himo. Nikitoka Himo pale njia panda, sasa naitafuta Dar es Salaam nalala kuna sehemu moja wanaita Haidaru. Imekuwa kama na marking pale. Ni kilomita ambazo naweza nikazizungumzia zaidi ya 150. Nikitoka pale nalala Kabuku. Kabuku tayari nimeingia wilaya Handeni pale, mkoa wa Tanga. Na waacha kidogo naitafuta Pwani ambayo ndo Bagamoyo, yani nalala Msata na tayari nitafuta Bunju, niko Lugalo pale kambi langu la jeshi la zamani, naingia tayari ndani ya jiji kama unavyoniona.
Kwa hiyo nataka nijue kwamba umetumia siku ngapi sasa kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam?
Kwa kawaida nimetumia siku 4.
Umetumia siku 4.
Siku 4 barabara mpaka kuwa hapa leo.
Na hii nataka nifahamu katika hizo safari zako zote 7, hii umetumia siku 4. Je, kuna nyingine ambayo umetumia siku chache zaidi au siku nyingi zaidi?
Nilibahatika kutumia siku 3 na tukaweka kwenye rekodi. Ukiona Mwanasanaa katika gazeti la mwezi wa 9 kwa tarehe za 22 kitu kama hicho, utaniona niliwahi kuvunja rekodi ya kutumia siku 3. Nilikuwa tayari niko hapa.
Okay, hongera sana. Nataka nifahamu mapenzi yako sasa na Yanga yalianzia mnamo wa miaka gani babu?
Oh, nashukuru sana mwandishi habari, umeuliza swali zuri sana. Mimi kwa kweli mimi ni mwana Yanga tangia awali. Nikiwa na umri wa miaka 7 tulikuwa naipenda Yanga. Kwani na aliyenisababisha zaidi nipenda Yanga ni babake na Manara, Mzee Sunday Manara mwenyewe.
Tena?
Mzee Sunday Manara mwenyewe.
Labda nikupe nafasi moja sasa ya kuongea na mzee Sunday Haji Manara. Najua sasa hivi anafuatilia Concept TV. Unamwambia kitu gani?
Bwana Mzee Sunday Manara nataka nimwambie kwanza, nilimsalimia mwezi wa 4 tulikuwa naye pale nyumbani. Aliniambia afya yake sio nzuri, je, anaendeleaje? Kwanza pole. Leo niko hapa uwanjani na kusalimia bwana, tutakiane kheri. Hawa watani wetu tuwakalishe ili tusonge mbele, kwa sababu wameanza kuongeongea tu juzi baada ya kutokea ile hali ya kushindwa na watani na jirani zetu ambao tuliwaalika Waganda.
Sasa nini maoni yako na mtazamo wako hasa kwa gemu hii ya leo?
Kwa gemu hii leo ni dabi. Dabi ya Kariakoo, mara nyingi tunaita, mimi binafsi sitaki kuitabiri, lakini kuna kitu kinasemekana kimchezo, bola 90 minuto, mpira dakika 90, tusubiri dakika 90 tutoe maamuzi. Kwani sisi tuna imani kwa kipimo ambacho tulikipata kinatosheleza. Kila mmoja, hakuna anaenda kwenda vitani anasema anaenda kupigwa, isipokuwa kila mmoja anaenda kushinda. And then matokeo hata dakika 90 atatupa jambo sahihi.
Sawa babu, nimeona hii baskeli lakini ina mzigo mzito, bendera pia inapepea. Mzigo wa nini ubabu?
Huu mzigo ni vifaa vyangu. Alafu pia hii watu hawajui, wanafikiri napenda kubeba, lakini nalazimika kwa sababu barabarani upepo unaweza ukapulizwa na gari ukajikuta uko pembeni kabisa. Kwa hiyo huwa inanisaidia mimi basikeli kupata balance. Lakini hapa ni mavazi na nguo zangu za kulala, neti, na maana niko vizuri, niko tayari kulala mahali popote wakati wote bila tatizo, nikijihudumia mwenyewe.
Sawa babu, mimi naomba cha mwisho kabisa tumalize. Cha mwisho kabisa babu, naomba nikuulize. Labda changamoto ambazo unazokutana nazo huko katika safari yako ni zipi hasa?
Ni kweli. Changamoto ambayo inanipata mimi nikiwa safarini na huwa inanisikitisha sana. Madereva watu wako rafu sana. Kwa hiyo huwa natakiwa nichukue tahadhari, huwa najikuta namiliki eneo dogo sana kwa kiasi kwamba nikienda kulia tayari umeshapigiwa honi. Wengine wanaonekana kabisa kusinzia, anaacha ile ule mstari ulioko anakuelekea kabisa. Kwa hiyo changamoto kubwa zaidi ni magari, malori haya marefu. Naomba tu wajihadhari, wanijali, wakiniona wanithamini bwana, sio napenda, lakini ndio moja ya burudani. Ndio.
Okay babu, basi mimi nikutakie kila laheri na nikutakie pia mchezo mwema.
Bwana shukuru, nataka nitoe nyongeza pia.
Ndio.
Bwana, ningeomba sana utawala ujaribu kuniangalia kwa sababu wewe niongezea hata maji, maana hii basikeli sasa inahitaji mafuta hii.
Ndio.
Ningeomba sasa wanifikirie hata kama kuna uwezekano Wanikumbuke bwana, maana hii jambo tuliongeongea miaka ya zamani sijaelewa imekwendaje, lakini nifanye hata mabadiliko ya chombo kingine kama Mungu atajalia.
Okay, sawa. Babu anasema kwamba kama ikiwezekana wana Yanga wana wapenzi waweze kumwangalia hasa hiki chombo chake anachokitumia kwa sababu ni cha muda mrefu na anahitaji pia akifanyie service au apate chombo kipya. Nadhani babu, salamu zako zimefika, basi tegemea hilo kwamba utaweza kupata chombo kipya babu. Kila laheri.
Inshallah bwana.
Asante.